Iufanye utaratibu kidogo kuwa mgumu wa kuwafanya madhehebu yawe mengi. Ninafikiri jambo hilo si sahihi kwa sababu baa ziko nyingi sana mheshimiwa, baa ziko nyingi sana. Ukienda kila mahali, hatua moja utakuta baa, hatua nyingine grocery. Kuna sehemu zingine hata hawana majengo ya baa, wana chini ya mti tu wanakunywa pombe. Pombe haiko sawa kwetu sisi Waislamu na kwetu sisi Wakristo, lakini wanakunywa. Kwa hiyo madhehebu yanayohubiri Injili sawa sawa yakiwa mengi ni baraka zaidi kwa nchi. Kwa hiyo nitaka nimsahihishe kidogo mchungaji mwenzangu Lyimo kwamba hilo lisiwe presidency kwamba madhehebu yapungue, ikiwezekana yaongezeke, isipokuwa tu yahubiri kinachotakiwa kuhubiriwa. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ni kuna askofu mwenzetu anaitwa Augustine Mpemba. Huyu askofu ni askofu wa Tanzania Field Evangelism, Augustine Mpemba. Huyu askofu wetu, kuna wakati ulitokea mtafaruku wa wetu sisi Waislamu na Wakristo kule Mwanza kwa habari ya kuchinja wanyama. Sasa mtafaruku ule ukatokea, baadaye ukaamuliwa na waziri wa mambo ya ndani ukaisha. Lakini askofu wetu akawa mhanga, akalazimika kukimbia nchi kwenda Marekani. Anaishi sasa Marekani, dhehebu lake liko hapa, ana familia yake, ana ndugu zake, na sisi maaskofu wenzake tunaona sasa hakuna sababu, kwa sababu mtafaruku ule ulikwisha na utaratibu uliokuwa unafanyika unaendelea kuwepo, lakini ni kana kwamba kuna amezuiliwa kurudi hapa. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais, kama ikikupendeza, tutafurahi sana kuwa na askofu mwenzetu, utamke neno juu yake ili kusudi tuwe naye hapa. Jambo la tatu, ameongea ndugu yangu Sheikh Kundecha. Amesema kwamba wakati ndugu zetu Waislamu wanakwenda kwenye hija na shughuli zingine za kidini, kuna maeneo ya kitaaluma au maeneo ya kiusafiri ambayo yanahitaji sehemu za kuabudia, labda maeneo ya kazi na sehemu mbalimbali. Hitaji hili sio la Waislamu tu, hitaji hili ni kwa ajili yetu sisi sote. Na ni vizuri kuweka taarifa sahihi kwamba Wakristo sio kwamba huwa tunaabudu mara moja kwa wiki. Hapana. Tunaabudu kila wakati. Tofauti iliyopo tu ni kwamba ule utaratibu wa kwenda kanisani na kurudi kwenda makanisani hatufanyi hivyo. Lakini Wakristo tunashauriwa kuwa na ibada ya rohoni kila wakati. Kwa hiyo hilo hitaji alilosema Sheikh Kundecha la kuhitaji mahala pa kuabudia ni letu sote. Waislamu ndugu zetu wapate mahala pa kuabudia kwenye maeneo ya kazi, na sisi tupate mahala pa kuabudia kwenye maeneo ya kazi. Lakini sasa kama sote tukipata pa kuabudia, itakuwa sasa ni tabu kubwa sana. Itakuwa sasa kila mahali tu, hapa kuna kanisa, hapa kuna kanisa, hapa kuna kanisa. Kwa hiyo hilo linaweza kuangaliwa tu kwa namna nzuri. Kwa mfano airport. Airport tuna mahala pa kuabudia kwa Waislamu. Airport yetu ya Dar es Salaam hapa hakuna mahala pa kuabudia pa Wakristo. Kwa hiyo iangaliwe tu kama ni check and balance mahala panapohitajika, lakini tu nitaka kuweka sawa kumbukumbu kwamba mahala pa kuabudia kwa maana ya mazingira ya kazi ni watu wote wanahitaji. Kwa hiyo nitaka hilo niliweke sawa. La mwisho tu ni kukupongeza Mheshimiwa Rais, umefanya jambo ambalo halijawahi kutokea katika historia, kwamba tumekuja pamoja leo kwa upendo na tunajadili mambo yanayohusu nchi yetu. Mungu atakusaidia sana na kukuinua sana kwenye utawala wako kwa ajili ya jambo hili. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante. Twende pale, sawa. Huyu ali